Sasa Gachagua anadai malipo ya zaidi ya shilingi milioni 80 na marupurupu ya kustaafu kama fidia ya kuondolewa ofisini. Gachagua aliyefika mahakamani leo kujitetea alisema hana haja ya kurejea tena ofisini, akisema anachodai kwa sasa ni malipo ya miezi 35 ambayo amehudumu kama naibu wa rais. Emmanuel To ana mengi zaidi.
Katika stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani Jumatatu, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anadai malipo ya zaidi ya shilingi milioni 80 kama fidia ya kwanza kwa hasara aliyopata kwa kuondolewa afisini. Kiongozi wa mawakili wake Paul Muite akianza kwa kuweka paruanja anachowinda Gachagua.
He abandoned the prayer for reinstatement. The core of those prayers can be summarized as follows. The quashing, if this court agrees with our submissions, the quashing of the unconstitutional impeachment. Number two, payment of the remuneration he would have otherwise earned, plus, of course, all the benefits as per the law.
Gachagua akianza kwa malipo ya hasara maalum ambayo ni mshahara wa milioni 1.2 kwa miezi 35 ambaye angehudumu kama naibu rais kutoka Oktoba mwaka 2024 hadi Agosti mwaka 2026. Malipo ya fedha za mawasiliano ya simu ya shilingi 700,000 ikiwa shilingi 20,000 kila mwezi na marupurupu ya shilingi milioni 22. Gachagua aidha anataka malipo ya magari rasmi ya serikali ambayo angetumia kwa muda huo wa takriban miaka 3 ambayo angehudumu afisini. Kinara huyo wa DCP pia anataka bima ya afya kwake na familia yake. Kando na malipo hayo, Gachagua pia anataka marupurupu ya kuhudumu kama naibu rais. Gachagua anawinda malipo ya uzeeni ya shilingi 950,000 kila mwezi, kiinua mgongo hii ikiwa mshahara wake wa mwaka mmoja kwa kila muhula ambao amehudumu, hii ikiwa shilingi milioni 14. Gachagua pia anataka magari mawili yatakayobadilishwa baada ya miaka 4, gharama ya mafuta ya gari ya shilingi 180,000 kwa mwezi, madereva wawili, msaidizi, wapishi, afisi na kupewa hadhi ya juu katika uwanja wa ndege.
For the period of 2.5 years that His Excellency Rigathi Gachagua served as the second Deputy President of the Republic of Kenya, it is our submission that Article 151 of the Constitution is fully applicable.
Haya yote Gachagua anasema yatapunguza makali ya kubanduliwa kwake afisini. Emmanuel To, runinga ya Citizen, Nairobi.